Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo tunakukaribisha kwenye madhabahu ya Bwana, na leo tunaenda kuangalia ndoto unapanda ngazi. Ndoto unapanda ngazi. Kusoma kitabu cha Marko 11:24 anakuambia hivi kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Tufumbe macho tuombe. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitapanda juu sana maishani mwangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitapanda juu sana maishani kwa jina la Yesu Kristo. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitapanda juu sana maishani mwangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Je, umeota unapanda ngazi au mtu unayemjua anapanda ngazi au mtu usiyemjua anapanda ngazi? Ina maana gani kiroho na kibiblia? Unapoota mtu anapanda ngazi au wewe unapanda ngazi au mtu unayemjua anapanda ngazi, ina maana hizi kibiblia. Kwanza, huwakilisha maendeleo na mafanikio. Lakini pili, inaonyesha kwamba kuna mahali unaelekea kwenye maisha yako, hivyo unahitaji imani na ujasiri. Ndio maana ukisoma kitabu cha Joshua 1:3-9 anakuambiaje? Kuweni jasiri na moyo wa ushujaa, kwa sababu nitakupeleka ile nchi niliyokupa, utaimiliki na utafanikiwa sana. Lakini pia inaonyesha kwamba kuna changamoto na vizuizi unapitia, lakini mafanikio yako mbeleni. Unachohitaji ni kutokata tamaa. Soma Zaburi 37 na Zaburi ya 23 kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitoogopa mabaya, maana Mungu ameandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta, lakini pia na kikombe changu kinafurika. Lakini pia ni ishara ya mafanikio na furaha, kwa sababu ngazi huwakilisha vikwazo, mashambulizi ambayo yanaweza yatokee kiroho kwa ajili ya kukuzuia, lakini kupanda, kuzidi kupanda mpaka mwisho, inamaanisha kwamba Mungu atakushindia hata kama kuna vizuizi kwenye safari ya maisha yako. Sasa je, kuna scenario mbalimbali ambazo unaweza uzione kwenye ndoto. Inawezekana uone unashuka kwenye ngazi. Kuonekana unashuka kwenye ngazi ina maana ni ishara ya kushindwa pambano. Ina maana ni ishara ya kukata tamaa, kuchoka na kuamua kushindwa kuchukua hatua ya kusonga mbele. Kumbuka hakuna mafanikio yoyote bila mashindano, lakini bila mapambano. Kwa unapoona umeshindwa kuchukua hatua, kupambana mpaka ufike juu, ina maana ni ishara ya kurudi chini, kukata tamaa na kupoteza mwelekeo. Lakini mbili, unaweza ujikute kwamba unashindwa kupanda. Ndoto ya kushindwa kupanda ni ishara ya kushindwa kufanikiwa, ishara ya kushindwa kupata matokeo, ishara ya kushindwa kusonga mbele. Kwa hiyo ni ishara ya kukata tamaa na kupoteza muda wako. Lakini mtu unashangaa anakusaidia kupanda. Mtu akikusaidia kupanda ngazi, ina maana ni ishara ya kupata msaada, ni ishara ya kurahisishiwa maisha, lakini pia ni ishara ya msaada wa Roho Mtakatifu kwenye process nzima ya kuvishinda vikwazo ili upate mafanikio. Lakini unapoota mtu anakuvuta urudi chini, ni ishara ya roho ya giza, shetani, mashambulizi, waganga, wachawi, washirikina. Wapo wanalazimika, wanafanya ushirikina, au ni adui amefanya mpango wa kukushusha. Inawezekana anakusingizia, inawezekana anataka ushushwe cheo, anahitaji, anakusingizia kazini. Yaani kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa mwili ambavyo vinalenga kukuvuta chini, ushuke chini, ufukuzwe kazi, ukose mafanikio, biashara yako ifeli, au ndoa yako ivunjike, chochote kile ambacho uko nacho kwamba adui akiharibu. Lakini unapoota unadondoka au ni jikwaa kwenye ngazi, ni ishara ya kuumia, maumivu, magonjwa, mateso, maumivu, changamoto, vizuizi, vikwazo. Na maana pia ni ishara ya kuchoka. Lakini unapoona unashindwa kufika juu, ni maana ni ishara ya vizuizi Katikati kwenye safari ya maisha, ina maana ni ishara aidha ni ya magonjwa, hasara, kukataliwa, kufukuzwa kazi, lakini pia kukosa motisha kwenye kile kitu unachokifanya. Lakini kukuta kwamba unafanikiwa kufika juu kileleni kule kabisa, kwenye ngazi juu kabisa, ni ishara ya mafanikio, ushindi, kibali, neema ya Mungu na kupata matokeo makubwa kwenye maisha yako, lakini pia kutimiza hatima kubwa na ndoto yako kwenye maisha yako. Lakini pia unapoota unashawishiwa usipande, ina maana ni ishara ya watu wasi sahihi ambao huenda wanakushauri kwenye maisha, lakini ushauri wao haukuhitaji ufanikiwe. Ndio maana ukifuatilia maandiko matakatifu, Yesu kipindi kile anakaribia kwenda kuuawa, Petro anamshawishi kwamba unaonaje wewe usiende, hakuna mtu wa kukuua mara nini. Lakini Yesu akamwambia, je, ondoka shetani, kwa sababu kuna watu kwenye maisha tunaweza tuwe nao watushawishi tusichukue hatua fulani, lakini kumbe si kwa sababu wanahitaji tufanikiwe, ila huenda wanaweza wawe ni maadui wanakushawishi ili usichukue hatua na usifanikiwe. Yaani usichukue hatua ili usifanikiwe. Au mwingine anaweza kukatisha tamaa juu ya kufanya biashara fulani, lakini intention yake inaweza iwe kwamba usifanikiwe au usimzidi. Au inawezekana mwingine anaweza kushawishi hivyo usifanye kazi, lakini si kwa sababu alikuwa na nia mbaya, alikuwa na nia njema, lakini sasa ushauri huo hautokulenga ufanikiwe. Kumbuka, hakuna mafanikio na matokeo yoyote bila kuchukua hatua, bila kuwa tayari kujituma, bila kuwa tayari kuumia muda mwingine, bila kuwa tayari kupambana. Kwa ukiona mtu anakushawishi usichukue hatua kubwa kwenye maisha ya kuvishinda vishawishi ili ufanikiwe au kushinda vikwazo ili ufanikiwe, ina maana yule ni adui kama adui wengine anayelenga usipige hatua na usiwe mtu mkuu hapa duniani. Lakini pia unapoona umechoka kupanda, ina maana ni ishara ya uchovu, ishara ya kukata tamaa, ishara ya kushindwa kusonga mbele, ni ishara ya kushambuliwa na magonjwa ambayo huenda yao ni kizuizi kwenye maisha yako. Lakini pia ni ishara ya kugairisha mambo, kukata tamaa, lakini pia kukosa hamasa kwenye maisha. Lakini pia unapoota unaanguka ukiwa unapanda, ni ishara ya vikwazo, vizuizi, changamoto, vizuizi, maumivu, magonjwa, hasara, kukataliwa, kukata tamaa, kupoteza kazi, muda mwingine na kukosa mwelekeo kabisa. Kwa hiyo kumbuka ngazi. Ngazi ni ishara ya hatari au riski unayotakiwa uchukue kama mwanadamu ili ufanikiwe. Mfano, unataka kuanzisha biashara, kuna hatari, lazima uwe tayari kuwekeza pesa yako. Hata kama unaiwekeza, muda mwingine unaona umeanza bila kupata matokeo, lakini unajua baada ya muda nitapata matokeo. Au unanunua kiwanja, una take risk, unanunua kiwanja na unaamini kwamba baada ya muda nitaweza kiuza nipate faida. Kwa hiyo kumbe ngazi zile zinakuwa ni kama riski unayotakiwa uchukue, au uwekezaji unaotakiwa ufanye, au changamoto unayotakiwa uweze kuikabili, hata kama ni kubadilisha kazi au ni kuomba kazi nyingine au kuacha kazi, ili mradi tu kwa lengo lakini la kuja kupata kitu kilicho bora zaidi. Kwa hiyo unapoota ndoto hii, chukua hatua hizi: soma vifungu vya Biblia, soma Zaburi 17:5, soma Marko 2:9, soma Mithali 3:5 mpaka 6. Lakini pia funga mfungo wa siku moja masaa 12. Naomba kwa jina la Yesu Kristo uwe tayari kumshukuru Mungu kwa yale aliyokutendea, lakini pia uwe tayari kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kwa jina la Yesu Kristo niweze kuvuka ngazi hizi na kufika kwenye hatima na kilele cha mafanikio yangu. Mimi maombi yangu kwa Mungu, Mungu akuvushe kwenye kila aina ya changamoto unazopitia dakika hii ili akufanye mtu mkuu. Kuna vitabu sasa viko sokoni, unaweza kututafuta vitabu vya imani, vitakusaidia pia kwenye safari yako ya maisha hapa duniani. Lakini una maombi 12, basi usiache kututumia, na Mungu akubariki, akupe neema na kipawa cha kuweza kutambua ndoto na kuzitafsiri, ili Mungu akufanye mtu mkuu na akufanikishe kirahisi kwa jina la Yesu. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching in Jesus mighty name. Amen. Shalom.